Wangu.
Vipi mwanangu Mziwanda?
Sasa yani kichwa nikuta huko.
Unajua nimekutana na Kado hivi, yani nimepandisha juu. Yaani tuseme hatujaachana muda mrefu. Yaani mimi ndo naenda kuchukua bajaji, sio nimemwachia dogo kule juu. Kwa hiyo naenda kuchukua.
Mm.
Sasa nimeongea naye pale, kanielekeza mazingira ambayo umepitia, situation ulizopitia zile, nimeongea naye pale. Eh bwana pole.
Sasa bwana.
Sasa mbona hai hai kwanza nakuona kuna kimbia unatoka huko, yani ile yani mtu ambaye kama umevurugwa fulani hivi.
Si nimeenda hapo kwa huyu ndugu yangu mmoja hapa mita kiasi kwa ndugu yangu pale.
Eh.
Ndio nilipoenda pale. Yaani kule nyumbani mazingizo mwanisielewi. Umeona? Kama ulikutana na Kado basi na kwa situation yote iliyotokea.
Kado kaniambia kila kitu, anambia bwana Mziwanda mpaka nyumba kakimbia, kama akimbia sasa ameenda hata sijui kakimbilia wapi. Yaani majanga yanamwandama yeye.
Nimeondoka huko nyumbani, yani sielewi, yani yule si jini, sio yani ananifuatilia kweli yani.
Sema unajua nini?
Mm.
Mimi cha kwanza nikupe pole. Pole sana. Unajua uniambia nimecheka. Nimecheka, unajua nacheka kama mazuri, lakini mimi nataka nikupe wazo moja. Kitu ambacho nakifanya yeye kukimbia, jini akimbiwi bro. Jini akimbiwi. Wewe cha kufanya hebu jaribu kuangalia, sema ninahitaji moyo. Jaribu kuangalia anahitaji nini? Maka niambia sijui oh umejikuta umelala naye, naye anasema asante kwa kunistiri. Sasa umemstiri nini wakati unajui chochote? Yule ni jini na wale wanaitwa majini mahaba. Ndio wale pale. Sasa kaja kutokezea live kabisa nikaja. Kwa hata useme sijui ukimbie nyumba uende sijui kwa kina Justini sijui kwa fanyaje bado. Yaani anasema hivi haufui dafu. Hamna kitakachoendelea kati yako na yeye. Kwamba sijui umemkimbia sijui ndio utakumaliza. Hapo hujamaliza bro. Kama vipi wewe utafuta hata mabango ya wazee, tafuta waganga. Mabango si yao njiani. Unafikiri utafanyaje sasa? Tafuta hata mganga, nenda ndugu yangu, afikiri kuna nini hapa? Jini akimbiwi.
Sasa nitafuta mganga. Maana yani sielewi. Yani hapo yeye nimekaa pale kwa Jasi. Katokea pale pale.
Ah, sasa umeona nakwambia jini akimbiwi. Jini akimbiwi. Mimi ishanikuta mimi nimeongea na Kado pale namhadisia load uko sio amesha load nendo kama vile vile unashangaa mtu kampakia huyu hapa dakika za mwisho ashangaa mtu hayupo.
Da.
Katoweka. Kwa mwanangu jini akimbiwi. Wewe tafuta hata wataalamu. Atakumaliza na ukikimbia yule akiwa na hasira. Wanachinjia. Sasa wanafanyaga hivi? Sasa hivi wanachinjia huko. Nakupoteza. Tafuta wataalamu, upige hata michale michale mingi. Wewe si Msambaa, nenda Tanga huko. Kaongee na wajomba.
Au sio?
Kaongee na wajomba, mimi nakwambia kaongee na wazee vizuri. Jini akimbiwi. Yule anasomewa dua kama vipi, tafuta shehe, nenda kapigwe kisomo, safi kabisa.
Basi sawa, ngoja mimi ngoja nirudi nyumbani maana hapa nilikuwa nakimbia hata sielewi nilikuwa naenda wapi.
Kwa
Yaani nilikuwa nakimbia. Hapa subiri nirudi nyumbani kwa nirudi kwa Jasi ili nijue nafanyaje yani.
ina maana kutoka kwa Justini
Yaani nilikuwa nakimbia nilikuwa sijui naenda wapi.
aisee, pole sana.
Basi shukrani. Mimi subiri nirudi basi.
Basi poa, mimi nitamcheki kando, nitamwambia bwana nimekutana na Mziwanda bwana, nimemkuta kwenye hai hai zake za kimaisha.
Basi poa, haina noma.
Pole sana ndugu yangu. Mimi ngoja mimi nipandishe zangu juu hivi.
Shukrani bwana. Poa poa.
Mpaka nakuonea huruma. Muda mwingine akasema za la mentali. Kifupa ndugu yangu.
Yes.
Leo nimeamua nikufuate mwanangu.
Mhm.
Najua hii kazi sasa hivi wewe uipendi.
Mm.
Kazi yako ya uganga hii.
Sawa sawa.
Najua uipendi.
Yeah.
Lakini kwa hii nafasi ya sasa hivi naomba iwe nafasi ya mwisho kwa sababu ushanisaidia mara ya kwanza ukaniambia ndio ufanye tena.
Mm.
Ila hii naomba unisaidie. Si unamfahamu Mziwanda?
Mzana namjua rafiki yangu sana. Kwani kuna shida?
Mziwanda bwana ana shida sana.
Eh.
Juzi nimetoka bondeni hivi nimekutana naye anakimbia.
Mm.
Anakimbia, tunamuuliza vipi? Ananiambia mwanangu mimi na matatizo, kuna jini ananisumbua, ananitokea. Nikikumbuka nyuma Kado kashaniambia hilo swala hilo.
Mm.
Alishaniambia Kado. Sasa nikiunganisha matukio aliyoniambia Kado na jinsi ninavyomuona yeye, ile jambo ni serious, sio masiara.
Mm.
Kwa nikaona hapa cha kumsaidia inabidi leo niachane na kazi zangu nifuate Kifupa nikaongee naye.
Mm. Kuhusu Mziwanda hilo jambo Kado mwenyewe kasha kuniambia kwa kuna jini anamsumbua sijui. Sema mimi kwa nachukulia sana masiara. Unajua tena Mziwanda na niliu Kado tena masuala ya mademu ndo anapenda sana ndo mimi kwa na sitisi sana kwenye masuala ya mademu. Sema si unajua kabisa mimi mwanangu uganga mimi sipendi mwanangu.
Najua upendi mwanangu, lakini kwa hapa tulipofikia msaidie Mziwanda.
Mm.
Nateseka kama kwake.
Kama
Kama kwa gani ninavyokuambia nimekutana naye akimbia katoka kwa mjomba wake yule na ndugu yake Justini. Katoka huko anakimbia, namuuliza sasa unakimbilia wapi? Ananiambia sijui ninakwenda.
Maana jambo kama la serious.
Serious, ndio maana nimekwambiaje? Mara ya kwanza ushaniambia bwana kazi umeachana nayo. Nikaona hii iwe mara ya mwisho, nisaidie Mziwanda.
Saba. Mziwanda nitamsaidia. Lakini kwa sharti hili.
Sharti moja.
Sema nataka iwe siri.
Mimi si unajua lakini
kwa sababu unajua kabisa mimi kuhusu swala yani kuwa mganga sipendagi. Sema ndio hivyo tu, bibi alikosea chaguo. Vipi kuhusu nanili ule mzee?
Ah, yule mzee kimempata. Yule kimempata, si unajua duniani bwana, sio kila mtu anapenda mafanikio yake.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikasema kwanza nikajua sitakukuta.
Yeah.
Bwana tumeshamaliza, ngoja mimi nikuache. Nikaendelee na mengine, ila Jumatatu nitakuja na Mziwanda.
Yeah. Bali mwanangu tasomana. Maana hapo wenyewe hapa. Na nilikuwa na kazi za kufuafua hapa na leo ndani hapa.
Ah, poa bwana.
Sasa takutafuta baadaye basi.
Poa basi, ngoja mimi nikukimbie, ngoja nikampange ili atafurahi sana. Na yeye mwenyewe si unajua hajui mambo yako.
Bali mwanangu.
Oh, usiwaze.
Wa mambo asijue mtu mwanangu.
Shemeji, karibu.
Ah, asante shem, nishakaribia.
Niliambiwa utakuja.
Ya, ni kweli. Nilifika hapa nikamkuta jamaa hapa. Sasa sijui ni katoka maana simuoni.
Akatoka kidogo kaenda kwenye mishemishe zake. Karibu.
Ah, asante.
Za huko utokapo?
Ah, sio kwa sasa safi sana.
Wazima nyumbani?
Wazima ila huko sio kwema. Ndio maana kama nijifika kwa ndugu yangu kwanza hapa.
Karibu sana.
Ila si alikwambia lakini.
Ameniambia kwa ufupi.
Mimi nafikiri atakuja kukuhadisia yeye mwenyewe. Maana mimi nimekuja hapa lakini pia sio mkaaji. Maana nilitoka nitamwambia nitarudi. Kwa kuwa naye hayupo. Kuna sehemu napitia ila nitarudi tena.
Haya, karibu shemeji.
Basi mimi ngoja nitoke ila baadaye nitarudi.
Haya, wewe tuendelee kumsubiri.
Haya. Vipi mdogo wangu?
Safi bro.
Huko umetoka wapi huko? Umetoka kubeti ni?
Ah, hamna, sasa hivi nimeshaacha kubeti bro.
Ah. Maana wewe ukipewa la shule tu.
Vipi ndugu yangu, nimeitika wito wako.
Yeah.
Maana nimeshangaa kweli umenipigia simu kabla hata siku kufika ya kuja na Mziwanda, shangaa nimeona simu yako.
Bwana Sabaya.
Niambie kifupa.
Ah, nimekuita hapa, nimekupigia simu, lengo langu ni kuambia lile jambo ambalo uliniambia jana. Nimetoka pale nimeenda kulifanyia kazi. Kulifanyia kazi lile jambo ambalo ulioniambia kuhusu jana kuhusu Mziwanda. Mziwanda kweli ana matatizo makubwa sana. Umeona? Ana matatizo makubwa sana ambayo matatizo yenyewe yanapelekea mpaka yule jini kumpenda. Umeona? Kiukweli hata Hata mwenyewe sijapenda, yani sijapenda ni rafiki yangu anapoteseka. Kwa hiyo nimekuita hapa rafiki yangu. Mimi nataka Mziwanda kama inawezekana. Umeona, maana kupata kitu cha thamani kwa ule jini ni vigumu sana. Ningependa alete kitu cha thamani cha ule jini.
Kwa hiyo Mziwanda anatakiwa achukue kitu cha thamani kutoka kwa jini akuletee ili mradi tuweze kumtibu, au sio? Poa basi, haina noma kifupa.
Ndio hicho tu ambacho nakuitia sasa.
Sawa, ngoja mimi niende nikaongee naye.
Basi sawa, ukipata naniliu, ukimpata naniliu Mziwanda nipigie simu, maana nataka nimalizie dawa aje mwenyewe niongee naye kwanza.
Kwa kabla ya kupata kwa kitu inabidi nije naye kwanza.
Uje naye kwanza nimpe dawa ambayo ili mradi
Nimeskoti.
hapo nimtibie vizuri. Yaani akachukue hiyo nani, nimpe kinga kwa ajili ya kwenda kuichukua nini bila kudhurika, iko kitu bila kufanyaje kudhurika.
Basi sawa. Ngoja mimi nikuache.
Basi sawa mwanangu, unajua
Haya.
baridi bika nikashughulike na mambo yangu.
Haya.
Oh, bro. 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 Oh, vipi bro?
Kwa vipi familia Mungu, mbona mbio mbio?
Wa mwanangu, nilipotoka huko sio poa.
Sio poa kivipi mwanangu, mbona sikuelewi?
Wa mwanangu. Yaani hata mwenyewe sielewi nakimbia nini.
Yaani ule unachokikimbia.
Mwenyewe hata sielewi nakimbia nini na ndo nakuelezea hapo.
Sasa shida nini mpaka ukimbie yani? Alafu yani mtu gani kwanza uelewi kitu unachokimbia? Au umeanza kuvuta bangi mwanangu?
Umesikia sasa?
Eh.
Wakati mimi kupita pita zangu nikamkuta Mziwanda.
Eh. Eh.
Mziwanda yupo down.
Eh.
Sasa nilipomkuta Mziwanda yupo chini kalala, nikamwamsha Mziwanda, Mziwanda.
Eh. Eh.
Mziwanda kastuka kaniangalia anasema mama, kaunga.
Mm.
Na mimi nikamuungia huko huko.
Kuna muongea yani ina maana kwamba unakimbia kitu ambacho ukijui.
Ndio.
Ukijui ambayo yani mzee akazibuliwa na nini mpaka anakimbia naona mkimbiza.
Mwenye sielewi yani ndio nilikuwa namkimbiza.
Wewe unajua mwanangu ananichekesha sana. Kwa hiyo sababu ya kufika hapo kote ni kimziwana lala chini unakimbia.
Eh.
Ah, mwanangu bangi sasa hivi. Kwa hiyo maana yake sikia, kwa hiyo maana yake sababu ufaa kukimbia ni sababu mziwana lala chini.
Vitu vingine vinachekesha.
Oa mwanangu, mimi sielewi mimi nimekimbia tu.
Bangi hizi. Yaani umekimbia tu.
Na nyinyi hapo mnapoongea hivyo mimi siwaelewi.
Ah, hizi bangi.
Naona kama mnaanza kunirushia rushia.
Kwanza mzee umemwacha wapi?
Nani?
Mzee.
Tumekimbia, yeye kaingia huku, mimi nimeingia huku.
Ehe. Eh. Kwani wewe alivyoingia hivi nao kaunga.
Kwa hiyo yani kama tunapita njia. Eh.
Uelewa tunachokimbia.
Eh.
Awe mwanangu wewe. Mwanangu unachekesha.
Kwa sasa sikia mimi hapa naona mimi hamueleweki. Na nyinyi mnanichanganya vile vile, naweza nikakimbia.
Oleki.
Hata si sasa tunakuchanganya lakini huwezi kukimbia kitu ambacho ukijui.
Oh, achana na mimi.
Wewe unamuelewa wewe?
Atoleki. Sisi atoleki wewe ndio.